Ndugu nani tena? Mwakilembe.
We, kwani ulikuwa unamtafuta nani? Baragi?
Sasa nimeshangaa sasa, labda nilifikiri namtafuta ndugu yangu Jackson Baragi, kumbe ni wewe.
Ni mimi hapa bwana.
Ha, uko wapi? Uko Israeli? Uko wapi? Yaani uko wapi yani?
Ah, mimi nipo tu nazunguka zunguka.
Upo kama upo, lakini ulikuwepo huko utokako ni amani, amani kama mbinguni. Kama asemavyo Santiago, tunasema wengine huku mambo ni mupekeche mupekeche, mambo ni mukide mukide, maanisha ya kwamba mambo ni ya moto na dawa ya moto ni moto.
Kama asemavyo. Mm.
Yaani ikimbembe ngurumbembe indama jali mwenda, wameamua kumalizana ndugu zako Mwakilembe.
Mm-hmm.
Sasa Mwakilembe, Israeli atakimbilia wapi sasa? Sasa anapigwa.
Ukiachana na kukimbilia wapi? Ndege za Vladimir Putin ziko wapi?
Nimeuliza kwanza, Israeli atakimbilia wapi? Maana anapigwa sasa.
Atakimbilia wapi? Sinabidi apambane.
Anapigwa sasa, atakimbilia wapi?
Apambane, kwani wa Palestina wamekimbilia wapi? Mm-hmm.
Wanaingia Misri wengine, hao hujasikia?
Basi na yeye atatafuta pa kuingia.
Maana sasa Israeli anapigwa, atakimbilia wapi Mwakilembe? Anapigwa.
Atatafuta pa kuingilia au basi wakae mezani wayamalize. Maana ndio maombi yetu hayo sisi.
Anapigwa.
Wakae mezani waongee, wayamalize, yaishe, maisha yaendelee. Mm.
Anapigwa sana Myahudi ndugu yangu. Mwanzoni alikuwa anapiga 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 anapiga. Watu wamefika 9,000 sasa hivi wanakaribia 10,000. Watu ambao Israel ameua, lakini wao wengine huko wameshaamka huku. Wahouthi wameamka wa Yemen, Hezbollah ameamka kule, Hamas wameamka, Irani naye amepeleka vikosi vyake vingine huko Lebanoni.
Mm.
Yaani mambo ni mukide mukide. Kwa sasa atakimbilia wapi ndugu yako Mwakilembe? Unajua tu ndugu yako atakimbilia wapi sasa?
Wewe sasa ukiniuliza mimi atakimbilia wapi? Mungu atatusaidia.
Taarifa Mwakilembe zinasema kwamba taarifa kutoka IDF wanasema kwamba wameizingira Gaza pande zote.
Mm.
Gaza imezingirwa na jeshi la Israeli. Taarifa ambazo zimetoka pande zote, pande zote. Hata mambo mengine yote yanayoendelea huku pembeni, wafuasi lazima wawepo, wapinzani lazima wawepo.
Mm. Mm.
Watu wamechagua upande, ni sawa kuchagua upande, lakini fahamu ya kwamba taarifa kutoka huko duniani ndugu yangu Mwakilembe ni kwamba IDF, jeshi la Israeli limeizingira Gaza kutoka pande zote zote unaofahamu wewe. Gaza imezingirwa na tayari Wanyankela ama Wayahudi wa michongo michongo wameshaingia ardhini, wanaendelea na msako wao, lakini pia kwa gharama kubwa, pia wanapigwa sana na wanakufa pia kabisa, unazikwa pia wanakufa, maana wao sio mawe wale sio malaika.
Mm.
Unapoingia kwenye ardhi ya watu, tegemea mpekeche mpekeche wote ule, tegemea kipigo chote kile, tegemea pia hasara aina yote ile. Marekani amesema kwamba ameshaidhinisha jana, ameidhinisha bilioni hizo 14 kwa ajili ya kumsaidia Myahudi huyu wa michongo michongo ili aendelee kupambana ama kulipambania kombe kama wanavyosema Waswahili. Wakati huo huo Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, Myahudi huyu eti Myahudi nani, kiongozi huyu ambaye
Jamani, Putin amekuwa Myahudi lini?
yangu sasa samahani bwana. Kwa hiyo basi jasusi wa zamani wa KGB, namzungumzia Vladimir Putin, kiboko ya manyang'au, kiboko ya wahuni, kiboko ya matapeli, mtata huyu mtakatifu wa vita ambaye amewafundisha watu adabu, ambaye amenyooshea dunia njia wengine mfuate.
Mhm. Mm.
Basi kama alivyo mtu mwenye huruma na mwenye utu, mwenye kujali watu wengine, yani yeye aangalii matumbo yake na yale watu wengine pia.
Mm.
Amekwisha tuma ndege mbili kubwa zilizosheheni chakula kuelekea Gaza, kuelekea Misri, ili baadaye basi chakula hicho kielekee Gaza.
Mm.
Misri ndio wanaopokea misaada mingi kutoka maeneo tofauti tofauti, maana Misri ndio ana mpaka mkubwa wa kuingia.
Mm.
Mipaka yote imefungwa, mipaka yote imefungwa na jeshi la Israel, hapaingiliki wala hapapikiki wala hapafikiki, isipokuwa kuna mpaka mmoja tu kati ya Misri na Gaza, ndio huo ambao basi baadhi ya watu wema wenye uwezo mkubwa wanaoisupport Gaza wamepeleka misaada yao huko, ikiwemo Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, amepeleka msaada Mwakilembe.
Mm. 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 Okay.
Au zitakuwa ni silaha?
Ah, silaha wapi? Si watu tuliwaambia kuwa Putin Hawezi akaisaidia nini Hamas moja kwa moja msaada wa kijeshi kama vile Marekani alivyoenda kuisaidia Israeli, lakini watu wakawa wanakataa, wanasema inshallah kwa jina la Mwenyezi Mungu Putin atawasaidia. Nisema jamani, ni msaada wa kibinadamu, kipiga hatua sana, labda awape mafunzo hao askari, lakini hawezi kwenda kupeleka tu pale moja kwa moja, anasema anapeleka mandege nipeleke nini? Hicho kitu hakiwezekani.
Kuna combination kubwa kati ya Urusi, Syria, Irani. Kwa maana ni kwamba kwa sababu kuna uhusiano mkubwa sana kati ya Urusi, Syria, Irani, Saudi Arabia kidogo na mataifa mengine, na mataifa hayo ambayo Urusi ana uhusiano nayo wa karibu ndiko ambako ndo kama Irani ndo mfadhili mkubwa wa Hamas, ndo mfadhili mkubwa wa Houthi, ndo mfadhili mkubwa wa Hezbollah.
Mm. Mm.
Ama na Irani naye ni kiboko mzee.
Mm. Irani, eh?
Kilembe ni kiboko.
Kwa hiyo Irani yuko vitani na Israeli, lakini kwa kutumia mgongo wa hayo makundi.
Sasa si watoto wa maskini wanaofia vitani.
Mm.
Sasa wewe utafikia aende mwenyewe, aende mwenyewe anajitaka. Yeye hapendi kuishi, sio?
Mm.
Kwa sababu kumbuka, mimi nakwambia tunaenda twende hivi hivi, lakini tutafika sehemu yupo mtu mmoja tu atakanyaga kidude.
Mhm.
Yupo mtu mmoja atakanyaga kidude.
Mm.
Ndo tutashuhudia miezi 6 au 9 ya vita vile vyenyewe.
Mhm.
Maana sasa vita sasa hivi sasa wewe unapigana na Hamas hivyo vita sasa. Hiyo ni operation tu, japo amesema ni vita. Na Israel wenyewe pia gharama wanaolipa ni kubwa.
Mm. Aha.
Yaani ni kama vile Mungu aliwaambia waunde mfumo wa Iron Dome.
Eh, eh,
Yaani bila na pia hivyo na huo mfumo bado wanacheza kichapo Israel.
pamoja na huo mfumo.
Wanakula kichapo, magari yanachoma moto, yaani wanakula kichapo, ngoma zinatua vizuri sana. Maana huku Hezbollah, huku Hamas, huku Houthi anawasupport Irani, kichapo kinaenda kama kawaida.
Mm. Mm.
Ningekuwa Vladimir Putin,
Mm.
ningeendelea zaidi. Lakini hata hivyo Urusi anafanya vizuri, sababu Urusi anasema Palestina ipewe uhuru wao.
Eh.
Sasa anaposema Palestina ipewe uhuru wao, Israeli anapewa uhuru na nani? Au yeye yuko huru?
Israeli yuko huru. Yes, ni taifa la tamu.
Lakini Mwakilembe, mapendekezo
Eh.
yote yamekataliwa.
Mm.
Mwaka 1948 ilikuwa waunde two state solution. Two state solution.
Mhm.
Palestina wewe, Israeli wewe huku, sawa? Palestina wakagoma. Pendekezo lingine ni kwamba basi kuwe na jamii mbili na taifa moja, yani one state solution, jamii mbili na taifa moja, sawa?
Mhm.
Palestina wamegoma Mwakilembe.
Eh.
Lengo la Palestina ni kwamba hawataki Wayahudi pale, wanataka waondoke.
Eh.
Lakini ifahamike ya kwamba mtazamo mzuri ni kwamba kila mtu anayo haki ya kuishi pale ndani ya hiyo nchi mbili, kama anayo haki.
Mhm. Palestina.
Wanaishije? Ndo kimbembe ngurumbembe kinakuwa kipo hapo.
Mhm.
Wanafanyaje? Ndo kimbembe ngurumbembe kinakuwa kipo hapo. Wameamua kufanyaje? Kumalizana. Wa Palestina hawataki Wayahudi wawepo. Wayahudi wameshajipanga kuwavuta wa Palestina.
Mhm.
Wameamua kumalizana Mwakilembe.
Mhm.
Mwakilembe, nikusomee tena kidogo ndugu yangu.
Mhm. Haya.
Na tunazungumzia hapa kwamba achana mambo yote kwamba vita ndio tunafahamu, lakini tunazungumzia solution.
Mhm.
Tunazungumzia suluhu ni nini?
Yeah.
Suluhisho ni nini? Wazo la kuwa na taifa moja, yani one state solution, kwamba wote waishi sehemu moja, halikubaliki miongoni mwa Wapalestina ambao wana hofu kuwa hatua hiyo itawafanya wapoteze utambulisho wao na kufanya watu wa daraja la pili nchini Israeli.
Mhm. Mhm.
Kwa upande wa pili, kwa upande wa Israeli wazo hili linakubalika. Umeona sasa?
Mhm.
Umeona sasa Mwakilembe?
Aha.
One state solution, yani kuwa taifa moja. Kuna taifa ambalo labda liitwe pale Israeli ama Israeli Palestina ama Israel ila Israelina
Ah. Eh. Ah.
Israelina, kwamba waunde taifa moja Israelina wote kwa jumla wao wote, sawa.
Eh.
Wazo hili linakubalika na Wayahudi,
Mhm.
walikubali sana zaidi wanasiasa wa mlengo wa kulia nchini Israeli ambao wanataka kuiona Israeli ikiwa taifa moja.
Mm. Mhm. Niliona picha Niliona picha wabunge wanalia Israeli kwa hasara iliyoipata kwa kujiingiza kwenye mgogoro huko Gaza.
Washington Wanalia nini sasa?
Sijui ndo hao mrengo wa kulia uliosema hao.
Sasa mashoga wanalia nini sasa?
Wewe ni mashoga.
Wanalia. Mashoga wanalia nini?
Ehe, tuendelee.
Wanamlilia nani?
Mm. Yaani wao
Unavolia unamaanisha nini? Ni ukulia ni udhaifu. They have to be strong, they have to stand up to fight if possible. Unalia nini? Umeshalianzia mwenyewe. Unalia, unamlilia nani?
wanasema wao hawakutaka Israeli ijiingize kwenye huo mgogoro hivyo.
Wataka ifanyeje?
Mm.
Watulie sasa.
Nataka itafute njia nyingine.
Watulie, kuna njia nyingi, njia nyingine ni njia gani? Watulie.
Ni wanasiasa lakini haukumbuki.
Wanasiasa ndio wanaliaga wale, achana nao. Mwakilama sikiliza.
Mm. Mhm.
Alafu mimi nakwambia mambo ya suluhu, unaambia nani si analia.
Endelea bwana.
Wasichokitaka wanasiasa wa mlengo wa kulia ambao wanaunga mkono swala la taifa moja, ila wasichokitaka wa mlengo wa kulia ni haki ya wakimbizi wa Kipalestina zaidi ya 700,000 walioko nje ya Israeli kuruhusiwa kurejea nchini humo.
Uh-huh. Mm. Uh-huh.
Tunaunda taifa moja, tunaunda taifa moja, sawa.
Moja.
Hao Waisraeli wanaunga mkono hilo wa mlengo wa kulia, ila hawataki Wapalestina ambao wako nje, tena sio 700,000 sasa, mpaka leo 700,000 tu,
Uh-huh. Mm. Ni wengi zaidi.
wengi zaidi, zungumzia tu milioni 3 mpaka 4 mpaka 6 ambao wako nje,
Ah. Aha.
hawataki eti warudi nchini humo. Sasa inakuwaje?
Aha.
Hofu yao
Eh.
ni kwamba Waarabu watakuwa wengi kuliko Wayahudi, hivyo kupoteza hadhi ya Israeli kuwa taifa la Kiyahudi.
Okay. Eh. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho na wao Israeli wanachokikataa kuwa wale ambao wako nje ya Palestina, Wayahudi walioko nje ya Palestina, wale wakimbizi wasirudi huko.
Wapalestina ambao wako nje
Ehe.
ambao ni wakimbizi wasirudi. Taifa lianzishwe la taifa moja, Palestina walioishi pamoja, lakini Wapalestina walioko nje wasirudi.
Okay. Lakini eh, eh, eh. Okay.
Wazo la kuwa na mataifa mawili, two state solution, linakubalika kwa wananchi na wanasiasa wengi wa pande zote mbili, pande zote mataifa mawili hayo, sawa?
Mm. Mhm. Mhm. Ndiyo. Mhm.
Yaani kuwe na Palestina, kuwe na Israeli. Wazo hili linakubalika na watu walio wengi.
Mm, wengi.
Kikwazo kikubwa katika utekelezaji wa mpango huu ni hatima ya mji wa Jerusalem na makazi, yani settlement ya walowezi wa Kiyahudi yaliyojengwa katika ardhi ambayo Palestina wanatarajia ndio iwe nchi yao.
Ah. No. Mhm.
Ikiwa Palestina wataendelea na dai lao la kutaka Jerusalem Mashariki kuwa mji mkuu, Israel inaweza kumaliza mgogoro kwa kuamua kuitwa Jerusalem,
Mhm.
kuitwa Jerusalem, kuondoa makazi ya walowezi, kujenga mpaka wa ukuta utakaotenganisha Israeli na eneo la Palestina la ukingo wa Magharibi.
Mm.
Kumbuka Israeli, Jerusalem ni wasema ni ya kwao.
Mm. Mhm.
Kwa kama watapinga, kama maana wa Palestina wanasema Jerusalem ni mji mkuu wao kwa baadaye, lakini Israeli wanasema kwamba Jerusalem ni mji mkuu wao wote
Mm. Mm. Tangu zamani.
tangu zamani. Kwa hiyo kama watapinga Palestina, basi Israeli watajenga ukuta mkubwa kuzunguka lile eneo wote, afu wabaki huko ndani.
Mm. Mhm. Mm.